Majina mimi ni Najib Shamsan, ni mmoja wapo katika jumuiya ya mashirika ya Pwani kutoka Initiative Trust. Swala la taasisi ya ushuru nchini lazima iwajibike, kwa sababu hii nchi sio nchi ya ndizi, ni nchi ya sheria, na ni muhimu kwamba waweze kutuonyesha mfano mzuri kwamba wao wanatekeleza majukumu ambayo wamepewa, na mojawapo ni kutekeleza sheria, na sheria iko wazi kwamba finance bill ina matatizo, iko katika mbele ya mahakama, lazima tuwajibike. Ikiwa hawatawajibika, basi wananchi watakuwa imani yao pia nayo iko chini, kwa sababu swala la mahakama lazima lipewe kipaumbele. Serikali hii iliweza kupewa mamlaka kupitia kwa mahakama na lazima iwajibike, mahakama hii amri yake itekelezeke. Kwa hivyo katika swala lako zuri ni kwamba shirika hilo la ushuru halina njia yoyote ila kutekeleza majukumu, na lao hawatayafanya, basi mtu yote ana haki kwenda kuishtaki. Na watu sasa hivi wanachukua risiti kwenye vituo vya mafuta wakizihifadhi, wakisubiri hatima ya mwisho ya mahakama ni ipi. Mimi mwenyewe kama mtu binafsi nishakusanya karibu risiti kama 4. Kila napotia mafuta nabeba risiti yangu inaonyesha ushuru ninaolipishwa ni asilimia 16. Nasubiri hatima ya mahakama, niende kila station ambayo wameni overcharge niweze kuclaim haki yangu.
Kwa majina naitwa Salma Hemed, na mimi kama mtetezi wa wanawake kufanya shirika la Haki Afrika tunapinga na kulani vikali hizi rabsha ambazo zinaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tunaona wengi wao wenye kuumia ni wanawake na vijana wadogo sana, haswa haswa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu. Tunajua pia wazi ya kwamba wanawake ambao wanauza biashara zao katika njia ya, let me say, vendors hapo barabarani pia wameweza kuathirika kwa hali ya juu sana. Hili ni jambo ambalo sisi kama wanawake tunalikataa na tunaomba na kuwasihi viongozi hawa mabepari wawili ambao wako hapo juu, ambao hawawezi kuketi chini katika meza wakaongea kama watu wazima, wakae watafakari kwamba fahali wawili wanapopigana zinazoumia ni nyasi, na nyasi kuu ambazo zinazoumia hapa ni za wanawake na watoto. Kwa hivyo hatutakubali kuendelea kuona wanawake wakipoteza maisha yao, wakiumizwa. Vile vile pia pindi wanaume wanapoumizwa, ambao wanaathirika zaidi pia ni wanawake majumbani, kwa sababu iwapo mmoja anafanywa kwa kilema na yeye ndio mwenye kukimu mahitaji ya nyumbani, anaporudi nyumbani kama mzigo, mwenye kusimamia mzigo ule pia ni mwanamke. Kwa hivyo sisi kama wanawake tunasema kuwa tumekataa kutumika vibaya na wanasiasa, na tunataka hawa viongozi wakae chini waongee kama watu wazima, ili waendeleze hii nchi kama nchi nyingine zinavyoendelezwa.